Miaka 28 iliyopita jijini Belgrade kule Serbia ndio alizaliwa Dejan Georgijevic, striker mpya wa Simba Sports Club. Januari 19 ndiyo mwaka ambao amezaliwa. Naitwa Alwatan Abdulaziz. Ametambulisha striker huyu mpya ambaye anatajwa kuziba pengo la Meddie Kagere na Chris Kope Mutshimba Mugalu. Kwa yeye peke yake anaweza kufanya hivyo, lakini inakuwaje? Anakuja kufanya kitu gani katika klabu ya Simba? Anaweza kuvaa viatu ambavyo viliwashinda wengine, anaweza kuvunja mfupa ambao Meddie ameushindwa msimu huu na Chris Kope Mutshimba Mugalu ameushindwa. Basi karibu tuzungumze na ALLY KAMWE, mchambuzi mtunduwizi kweli kweli, ambaye tunakwenda kuzungumza kwenye kile ambacho anakwenda kukiofa Dejan Georgijevic. Mpenja TV tunadhaminiwa na K4S Security, mabingwa ulinzi Tanzania. Yes, tunadhaminiwa pia na Mapembe Lokago, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China mpaka Tanzania. Acha kugombana mama mwenye nyumba, mwambie nipe miezi mitatu tu naenda kuwekeza pesa zangu kwa Josen Traders ambaye anauza vifaa vya ujenzi na kwenda kujenga nyumba ya kwangu mwenyewe. Karibu zungumze na ALLY KAMWE, Josen Traders. Habari ya mjini? Kwema ndugu yangu.
Josen Traders anafanyaje umesema?
Josen Traders wenyewe wanauza vifaa vya ujenzi. Ukihitaji mbao, nondo, mabati, rangi na vitu kadha wa kadha, unaenda pale, unaacha kugombana mama mwenye nyumba, mwambie nipe miezi mitatu tu. Unawekeza pesa kwenye akaunti ya Josen Traders, unapewa vitu vyako.
Kwa nikimDM napata huduma vizuri.
Hatari sana.
Sawa kaka. NitamDM. Vitu si vipo hivyo, unawekeza tu.
Utamdie. Unawekeza pesa yako kidogo kidogo.
Kidogo kidogo unalipa. Inshallah.
Ikifika miezi mitatu unapata pesa yako kamili, vitu vyako vinawekwa pale, unatumiwa.
Haina shida, hana baya huyo.
Ana baya Josen. Dejan Georgijevic, striker huyu kutoka Serbia, umemtazamaje ALLY KAMWE?
Kwanza nisiwe muongo sana. Nilikuwa sina taarifa yoyote ya Georgijevic kwa maana ya kumfahamu au kumuona akiwa anacheza. Kwa nini? Kwa sababu anacheza ligi ya Slovenia na pale Serbia mafanikio makubwa ambayo alikuwa nayo labda ni kucheza timu ya taifa ya Serbia chini ya miaka 20. Kwa hiyo kusema nilikuwa namfahamu kabla, huu utakuwa uongo wa kiwango kikubwa sana. Nafikiri baada ya taarifa ya Simba kutoka, mimi kama walivyokuwa Watanzania wengine, labda wale mahafidhina wa betting watakuwa labda
Hao ni mahafidhina.
katika shughuli zao za kuchungulia chungulia, labda walikuwa wanamfahamu, lakini kwangu mimi ilikuwa jina jipya. It's a surprise transfer ambayo Simba wameifanya. Stories zilikuwa Manzoki, kama sio Manzoki ulikuwa unafikiria Afrika ni engo ipi, lakini Simba wameangukia Serbia. Ni nani huyu sasa? Georgijevic ni mshambuliaji wa kati ambaye alikuwa anacheza ligi ya Slovenia. Ni mshambuliaji ambaye anatumia zaidi mguu wa kulia, yuko very talented kwa maana ya technical ability ambayo tumemuona nayo, movement zake, hakimbii, sio athletic sana, lakini ni mtu ambaye ana proper movement kwenye final third, lakini pia ni finishers mzuri kwa kile ambacho nimekifuatilia. Sasa swali la kwanza ambao nafikiri mashabiki wa Simba watakuwa wanajiuliza, kwa nini Serbia? Nafikiri na mimi jibu rahisi kabisa ni uwepo wa kocha Zoran kwenye benchi la ufundi la Simba, ni Mserbia. Pengine wakati Simba wana struggle, wapi tutapata mshambuliaji mzuri? Zoran nafikiri ni pendekezo lake. Kwa mtazamo wangu nafikiri ni pendekezo lake kwa sababu labda ni aina ya mshambuliaji ambaye anamfahamu Weiba. Kama amecheza under 19 ya under 20 ya Serbia, maana yake mchezaji ambaye pengine alikuwa promising, makocha wengi walikuwa wanamfahamu. Kwa hiyo tasubiri kusikia viongozi wa Simba, lakini kwangu mimi kwa asilimia zaidi ya 50 nafikiri ni chaguo la mwalimu Zoran. Na si mara ya kwanza kwa Serbia kucheza kwenye ligi yetu. Tumeshapokea makocha wengi kutoka Serbia, hata kocha wa mwisho ambaye Yanga walimtimua akaja Nabi, yes, baada ya kutimuliwa Krmpotić alikuwa ametoka Serbia. Shapita makocha wengi hapa kutoka Serbia, lakini kubwa ni goalkeeper wa Yanga Oben Sukovic alikuwa Mserbia na akacheza vizuri. Tafsiri yake ni kwamba Tanzania mazingira yake sio mazingira, sio tamaduni ambayo inakuwa ngumu kwa Waserbia kuzoea. Kwa hiyo kwa maana ya mazingira ana pa kuanzia na anakuja tayari na mwenyeji kwenye benchi la ufundi. Kwa hiyo tusubiri sasa kuona kiwanjani nini kinakwenda kutokea kwa bwana Georgijevic, kwa sababu ana pressure kubwa sana. Unajua matarajio ya mashabiki wa Simba kwenye kuhitaji mabao ni makubwa sana. Yes, Agustino Okra anafunga, Moses Phiri anafunga, Chama anafunga, Nelson Okwa anafunga, Peter Banda anafunga, Pape Osman Sakho anafunga.
Peter Banda. Wakati mwingine hata Inonga beki.
Kwa hiyo kwenye mstari wa mbele ambao unacheza kwenye final third ya mpinzani wanafunga magoli, lakini mashabiki wa Simba wanayo picha ya Terminator Meddie Kagere, top scorer mara mbili mfululizo kwenye ligi yetu. Wanaye picha ya Prime John Bocco. Wanajua washambuliaji wao wazuri wanapokuwa kwenye safu yao ushambuliaji. Kwa hiyo hichi ambacho kinapatikana kwa kina Okra, kina Chama ni kitu ambacho kila mwalimu angependa kuwa nacho. Timu ugawanye mabao kutoka kwenye kila pembe ya uwanja. Lakini Central Strikers bado kwa Watanzania wana demand zaidi magoli. Sisi wachambuzi tulikuwa tunapata wakati mgumu sana kuwaelezea Watanzania kwamba Chris Kope Mushimba Mugalu ana faida kwenye mfumo wa Simba kiuchezaji. Ulikuwa unawaelezea wanakusikiza, kwambia hapana, sisi tunataka magoli.
Mbona afungi?
Anatakiwa afunge, unaelewa? Kwa hiyo Mserbia ameshuka na pressure ni kubwa sana. Anakuja kureplace watu wakubwa kwa walichokifanya ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo tusubiri kuona, pengine kwa sababu mwalimu anamuelewa na it's very easy ku communicate mwalimu na mchezaji, huenda akaperform vizuri. Kubwa ni kwamba haji katika mazingira ambayo yeye ndo wa kwanza. Washacheza wachezaji hapa kutoka Serbia, washafundisha walimu kutoka Serbia. Kwa hiyo hakuna kipya mpira wa Serbia na mpira wa Tanzania. Tayari muonekana una mwingiliano kwenye mahala fulani ambako wachezaji wa Serbia huwa wa struggle.
Ali, wachezaji hawa kutoka Ulaya, hawa wenye rangi nyeupe wamewahi kuja kucheza wengi sana hapa Tanzania. Namzungumzia hata Gerson Fraga Vieira ambaye amecheza katika klabu ya Simba. Kwa kiwango huaga hatuna doubt wanafanya vizuri sana, hata kipa wa Yanga ambao umemtajia hapo, hata walimu pia. Lakini hawadumu, hawakai zaidi ya miaka mitatu, minne wala zaidi ya miaka miwili. Shida yao inakuwa nini? Tumtegemee Dejan Georgijevic akasustain katika klabu ya Simba?
Tayari mapema sana kujadili kwamba Georgijevic atakaa muda mrefu. Nafikiri swala la msingi ni hilo, kwa nini huwa hawadumu kwa muda mrefu licha ya kuwa na viwango vizuri. Ukifuatilia vizuri, Gerson Fraga kilichomuondoa Simba ni majeraha. Jaja Brazil wakati ule yeye na Coutinho, nafikiri ni kutokuwa na mwendelezo mzuri wa viwango vyao, pengine intensity ya ligi yetu. Unajua kila ligi ina DNA ya ligi yake, ina culture ya mpira wake. Ndio maana unasikia kuna kitu kinaitwa La Liga, sijui kuna Bundesliga. Kila ligi ina aina yake ya mpira ambao wanacheza. Sasa sisi mara nyingi watu hawachezi na space, watu wanacheza na mtu. Yaani mara nyingi kwenye mpira wetu distance kati ya opponent na mtu ni karibu zaidi kuliko opponent na mpira. Kwa hiyo mara nyingi kwa wachezaji hawa ambao wanacheza Europe ambako wanafundishwa matumizi makubwa ya nafasi na muda. Unajua wanapofundishwa space and time, opponent unabidi umkadirie. Unaelewa eh? Sasa sisi kwetu huku inabidi ufikirie kwanza unakwepaje shurba na ukuletea opponent kabla ya vitu vingine vyovyote vile. Kwa hiyo nafikiri kubwa ni changamoto ya competition ya ligi yetu. Si kwamba ni bora, unielewe, si kwamba ni bora kuliko huko ambako wametoka. Aina ya mpira wetu kugongana sana, lakini pia miundo mbinu ambayo tuko nayo pengine inawafanya wapate wakati mgumu kucheza. Mchezaji kama Georgijevic ukiangalia historia yake Serbia, Slovenia, kote huko hakuna kiwanja kama kile cha Mbalali pale cha EF kile. Unaelewa eh?
Liti Songea, Liti I mean Singida.
Singida hakuna Sokoine pale ikiwa imeloa. Unajua Sokoine masiku mvua inanyesha kaka.
Sokoine, kuna siku mvua inanyesha, sasa mwalimu inabidi umwambie Ilamfia kama tulivyofanya kipindi kile, unamkumbusha maisha. Sasa aina hii labda ya viwanja vinafanya wachezaji washinde kukaa kwa muda mrefu, lakini quality ipo. Hata Fraga aliprove kwamba quality ipo. Coutinho wakati ule aliprove kwamba ubora upo. Sasa tusubiri kuona. Unajua yani ni surprise Simba wameifanya kwenye usajili katika eneo ambalo ni very crucial, eneo ambalo unahitaji at least 15 plus goals. Djordjevic kwenye career yake hakuna msimu amefunga magoli 15. Magoli zaidi aliyofunga kwenye msimu ni magoli 14, na yenyewe ni miaka 5 6 iliyopita nyuma. Kwa hiyo ni eneo crucial, ndio maana nasema huenda mwalimu anamjua zaidi Djordjevic na akajua nini anaweza akafanya kumtumia. Sina doubt, nimeelezea vizuri mwanzo quality yake, movement zake, ni finisher mzuri kwa jinsi ambavyo nimepitia profile.
Nilitaka nikuulize hapa, Simba wana wachezaji ambao wengi wana speed. Tunamuona Okra, tumeona pia movement za Nelson Okwa, lakini pia Moses Phiri, Pape Ousmane Sakho, watu ambao wana speed sana. Umeniambia Djordjevic si mtu wa athlete sana, lakini he is a good finisher, anaweza kufinish vizuri. Kuna faida gani kuwa na striker ambaye ana finish vizuri ikiwa ana wasaidizi wenye speed?
Yes. Sifa ya kwanza ya Djordjevic ukimfuatilia ni mrefu, he's tall na ana nguvu. Kila kiungo mshambuliaji anapenda kucheza na striker namna hiyo kwa sababu atachukua attention ya ma center back wawili, then it's very easy kwa wale attacking midfielder kutumia zile nafasi, kusema kwenye open spaces kati ya zile half spaces kati ya beki wa pembeni na mlinzi wa kati. Kasi yake haiwezi kumatch kama Augustine Okrah, lakini ana proper movement kwenye final third. Shida sio kukimbia, unakimbia kuelekea wapi, unakimbia kwenye maeneo gani?
Shida movement za
Yes, zile movement hizo ambazo zina matter zaidi. Kwa hiyo natamani kumuona sasa atakavyo adapt na hawa wachezaji wa hapa, wachezaji ambao born in Africa, wamecheza hapa, wamezoea viwanja vyetu, wamezoea aina yetu ya mpira. Hiyo adaptation ya yeye kuingia haraka kuelewana ndio naisubiri. Language haiwezi kuwa changamoto, wazungumza Kiingereza Serbia, Ghana wanazungumza Kiingereza, kwa hiyo language haiwezi kuwa changamoto sana kwake. Lakini changamoto ni namna ambavyo ataadapt na ligi yetu.
umri nao unaruhusu miaka 28 kama Okwa.
28 ni prime age kabisa ya mchezaji kucheza. Prime ndio prime, unasema prime age. Ataweza kuadapt na ligi yetu, aina ya mpira wa ligi yetu. Hiyo ndio changamoto kubwa. Yaani changamoto ambayo Europe tungecheza kwa nafasi, huku wako watacheza na mwili. Hicho ndio unasubiri kukiona. Yaani unajua ndio maana wanasema unapotaka kumsajili mchezaji hauendi tu kwenye takwimu zake za mabao aliyofunga. Unakwenda kutazama vitu vingi vikiwemo adaptation yake na ligi husika. Kwa mfano wachezaji wengi wanaotoka La Liga wameshawahi kusema kwa vinywa vyao huwa wanapata shida kucheza Premier League ya England. Kwa nini? Kwa sababu ya matumizi makubwa ya nguvu. Kule La Liga is all about space, huku Premier League ni nguvu. Yaani ukigusa mpira mtu kafika na akifika anafika either mpira wewe anaondoka naye. Sasa hicho ndicho ambacho kinapatikana kwenye mpira wetu. Yaani Fiston Mayele amefunga magoli 16. Lakini shughuli aliyoipata kwenye kupata hayo magoli mwenyewe anasimulia. Si unaelewa?
Yeah.
Yaani ziko mechi ambazo beki anaingia anadhamiria kabisa na waitu kupambana na Mayele leo. Sasa hii inakuwa tatizo, unaelewa? Kwa hiyo hiyo aina ya mpira wetu.
Anatiania.
Na waitu leo kupambana na Mayele. Sasa hiyo shati ya nia beki. Ndio wasema mpira wetu, ligi yetu ilivyo Tanzania. Hiyo adaptation ndio naisubiri.
Watu pia watafanya na waitu kupambana na Msebria sasa.
Yaani bwana Nyoso anatia tu ubaya sasa leo. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kiko very tricky, very tricky. Tunapenda kuona wachezaji wakiingia hapa, hata wale wa Brazil wa Singida Big Stars ambao wameonekana, tumeona performance zao, they play very well, lakini wamecheza dhidi ya nani? Dhidi ya Zanaco.
Zanaco ambaye amepoteza michezo mitatu iliyopita huko nyuma.
No, it's not about result. Aina ya mpira wa Zanaco haufanani na aina ya mpira kaka wa Coastal Union. Unaelewa eh? Yes. Ndio maana nasema aina yetu ya mpira wa hapa, ligi yetu ilivyo. Unaweza ukapata mechi hapa dhidi ya Pyramids ukaanza kuona timu inacheza kwa nafasi, usione athari, lakini ukacheza mechi dhidi ya Mwadui ukapata shida sana kucheza. Kwa nini? Kwa sababu ya aina ya style of play ya Mwadui kwenye mpira wetu iko sana. Kwa hiyo wachezaji wa aina hii ambao they prefer space kushambulia huwa wana wastani mkubwa wa kupata changamoto ya adaptation ya haraka. Kwa hiyo ni eneo crucial. Simba anahitaji mfungaji wa magoli, washatimua washambuliaji wawili so far. Amekuja mtu ambaye wanaamini huyu ndio tiba ili eneo. Sasa tusubiri na kuona nini kitakwenda kutokea.
Sawa, tumalize hapa na maswali mawili ya kumalizia hapa, kama watazamaji wetu pia wana mambo mengine pia ya kufanya. Simba ameondoka Tadeo Lwanga. Simba huyu hawana mchezaji ambaye anaweza kukaa katika eneo lao la defensive midfielder. Wamemsajili Victor Apan, lakini Victor ni mtu wa kumove, anacheza kwa kumove. Gerard Mkude ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza kusupply na kumove. Hakuna defensive midfielder aina ya Gerson Fraga, hakuna aina ya Tadeo Lwanga, hakuna mtu kama James Kotei. Wamebakisha usajili mmoja kama wamesema hivyo. Unategemea Simba kuona wanasajili mchezaji wa eneo lile? Na au ni kweli kwamba kuna shida katika eneo hilo?
Kulingana na style of play ya Simba, aina ya Simba wanavyocheza, is a yes, wanahitaji kiungo mwingine kwenye pivot ya viungo wawili wa katikati. Waliokuwa nao sasa hivi wengi kwangu mimi ni box to box midfielder. Mkude ndio naona ni holding. Hawana typical defensive midfielder. Sasa lazima pia tuwape watu uelewa zaidi. Unahitaji kuwa defensive midfielder ambaye ana quality zaidi ya kukaba, kwa sababu tukikuweka kwenye pivot ya wawili wa chini utacheza na box to box. Sasa pia na wewe sio kazi yako ni kupiga mitama tu. No, defensive midfielder ni terminology ambayo ilikuwa inaharibu wachezaji wetu wengi, kwamba ukiitwa kiungo mkabaji wewe ni kupiga viatu tu. No, defensive midfielder it's a role ambayo unakuwa kiungo mzuiaji. Unazuia nini? Timu ikiwa na mpira unazuia nini? Si unaelewa? Wewe ni mchezaji kwenye pitch, unazuia nini timu ikiwa na mpira? Kwa hiyo unahitaji kuwa na defensive midfielder ambaye ana sifa nyingine za ziada. Ndio maana kwenye mpira wa kisasa makocha wanapenda kuwa na defensive midfielder ambaye ndani yake utamuona playmaker kutokea chini, kwa sababu kwenye modern football sasa hivi space haipo tena kwa namba 10. Nafasi ya kutengeneza shambulizi ipo kwa namba 6, kwa sababu kwenye namba 10 ndiko mahala ambako wachezaji wengi wa timu pinzani wanacheza pale. Kwa hiyo ni ngumu kucreate kutokea pale kwa mifumo mingi ya mpira sasa hivi. Kwa hiyo nafasi ya wazi ya kuwa na playmaker ambaye atafungua njia za mpira imerudi chini. Ndio maana makocha wanatamani kuwa na midfielder wa chini ambaye ni mzuri kwenye kukaba, lakini ni mzuri kwenye kuchezesha timu. Sasa huwa inapata shida kumpata huyo mtu mwenye quality zote. That's why kwenye pivot ya wawili makocha huwa wanatamani kuwa nao watu wawili. Kwa mfano rahisi tu, jinsi ambavyo Chelsea huwa wanacheza, N'Golo Kante huwa hachezi deep, pale anacheza Jorginho. Kwa nini? Kwa sababu once timu ina mpira, we need creativity ya Jorginho kuichezesha team from behind. Tukiwa hatuna mpira, kwa nini Kante anasogea juu? Kwa sababu modern football tunaamini pressing ndio njia rahisi ya sisi kufunga goli kwa haraka. Kwa hiyo we need someone ambaye anaweza akapress kwenye eneo la juu. Kwa hiyo mibadiliko ya mifumo kwenye mipira yanafanya pia tutafute wachezaji tofauti tofauti. Sasa hawa player tofauti tofauti inabidi uwe makini sana unapo select huyo mchezaji. Tayari wanaye Victor Akpan, anaweza akacheza pale, lakini sio defensive, anacheza kama box to box. Kwa hiyo ambao wako pale wanaweza wakalink holding na box to box. Timu ikiwa na mpira, by surprise utakuta wote wao kwenye box ya pili, kwenye 50 ya mpinzani wakijaribu kutafuta nafasi. Lakini ukiwa na defensive atakuwa na nidhamu ya eneo. Jana kwenye mechi ya Singida, someone Bruno yule Mbrazil aliyocheza nyuma ya Saidi Ndemla, perfect, kwa sababu alikuwa anacheza kwa nidhamu ya eneo lake, sio nidhamu ya kukaa tu. It's a pressing machine, anaweza kublock nafasi, anaweza kublock mpira. One of the best ambaye nimemtazama jana nikasema wow, Huyu jamaa ameonekana amepikwa vizuri kucheza kama modern defensive midfielder. Kwa hiyo ndio kitu ambacho Simba wanakitafuta, na nitashangaa kama watakwenda kwenye msimu bila huyo mtu. Wanahitaji huyo mtu. Yaani Simba ukiangalia timu yao, leakage iko pale. Yaani weakest link ya timu yao unaipata pale. Kwa hiyo mtu yoyote anataka kucheza na Simba, timu yoyote itafikiria kushambulia kwa counter attack. Kwa sababu hutaweza kucompete na Simba kwenye kupishana kwa sababu ya quality yao. Mimi nitajaribu kucheza kwa counter attack. Kwa nini? Nikishika mpira kwenda kushambulia, kuna mtu anatakiwa awepo kwenye ile eneo, atakuwa hayupo. Kwa hiyo it's very easy mimi kuvunja backline yao. Sasa nitashangaa sana kama Simba watakwenda kwenye msimu na dirisha lifungwe bila kumsajili kiungo wa aina hiyo pale chini.
Cesar Manzoki dili lake kama limegonga mwamba hivi, wauni ama wamba miamba hiyo kutoka Uganda Vipers, kifutu nyoka, kifutu nyoka ambaye anagonga na anakutazama upo anaondoka, nyoka hatari sana. Dili lake lilihitaji dola 200,000, zaidi ya milioni 500 za Kitanzania. Ni kama mfupa ambao mnyama ameshindwa kuung'ata, kuutafuna hivi. Wanamwacha na saini mkataba wa miaka 5 dhidi na timu yake. Tunao habari kutoka afisa habari wa Vipers anatuambia kwamba Manzoki amesaini mpaka 2025. Simba wameshindwa.
Simba hajashindwa, Vipers wamechanganyikiwa. Nafikiri wana wazimu umewaingia kichwani. Unajua mpira unahitaji sana uhalisia. Unaelewa? Sisi kwenye ligi yetu sasa hivi tunajivunia mpira wetu umepanda thamani. Panda thamani kwa sababu ya deals ambazo zinaingia, transfers zinazofanyika, a lot of money na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Uganda sasa hawatazami tena South Africa kama ni sehemu ambako watabadilisha maisha yao wachezaji. Tanzania pia imekuwa ni plani yao nyingine. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa mzuri Uganda ni rahisi kupata mshahara milioni 10 Tanzania, ni rahisi kupata deal ya milioni 100, 150, 200. Kama unasikia Aziz Ki sijui millions of shillings, sijui Gary Bigirimana kaenda kucheza pale, sijui Ruanga yu alitoka pale. Kwa hiyo hizo story zinawafanya watu kutokuwa na uhalisia. Brother, mkataba unaisha Oktoba. Miezi iliyobakia kutoka Simba wanamtaka Manzoki mpaka pale ni 4. Si ndio? Tena 4 ni mingi, mitatu.
Mitatu. Oktoba ina maana Oktoba kuanzia Julai.
Mitatu. How come huyu mchezaji anafika milioni 500? Yaani ana upekee upi ambao haupo pengine kokote mpaka ulipe dola 200,000 kumsajili Manzoki? Ndio maana nasema hawa watu wamepata wazimu. Labda pengine hii deal ambayo Simba wamesaini imewachanganya, wakaona hela ipo na uhitaji ambao walikuwa na uhitaji pengine. Lakini kwangu mimi Manzoki ni mchezaji mzuri ambaye amekuzwa ukubwa wake na mitandao ya kijamii. Hana thamani ya milioni 500. Simba wangekuwa wenda wazimu wa kiwango cha mwisho kuvunja mkataba wa miezi 3 kwa mchezaji aina Manzoki kwa dola 200,000. Ingekuwa dili yenye maswali mengi sana ndani yake. Kwa hiyo mimi naelewa kwa nini wameiacha hiyo dili.
Nikushukuru sana ALLY KAMWE.
Shukrani.
Sana mzee wangu, mimi hapa nataka nitie na waitu na mimi na waitu zangu ziwe kibao za kuweza kunuia kwa ajili ya wachezaji ama watangazaji. Naitwa Alwatan Abdulaziz, nazo habari njema sana kwako wewe kutoka kwa Robi Sportswear. Wauzaji wazuri kabisa wa viatu vikali wanapatikana pale Kariakoo Big Bone Shell. Kadhalika wanadhaminiwa na Vunja Bei, mabingwa wa kuuza na kusambaza jezi za Simba Sports Club, Police Tanzania na Tanzania Prisons. Kadhalika na Lipuli pia. Yes, hao ni Vunja Bei, wametambaa kama pweza nchi nzima wapo, lakini wanadhaminiwa pia na Ndambo UPVC ni Glass, wauzaji wazuri wa madirisha aluminium pamoja na milango ya aluminium. Naitwa Konta, mwenzangu ni Gervas John. Sisi tunazungumza michezo. Endelea kuenjoy burudani kutoka hapa Mpenja TV. Tazama video zinazofuata wewe.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners.
Shwari. Endesha gari haraka.
Oh, in! Wow.